Alishakuja. Sasa mnisikilize sasa. Wananchi, mnisikilize sasa. Mungu huwa ana mahesabu. Anaweza kuambia mtu atakuja, lakini akamleta kwa kumchengesha ili mumzomee. Nyuma, kabla Yesu hajazaliwa, kuanzia kwa Musa, waliambiwa kwamba Kristo atakuja. Kristo atakuja. Kristo yuaja. Mpaka Musa mwenyewe akatabiri. Akatabiri akasema, kwa maana Bwana atawainulia nabii kama mimi. Akatabiri. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wamekaa wanasubiri Kristo afanye nini? Aje. Lakini Mungu akaamua kumleta Kristo, ganda la nje likaitwa nani? Yesu. Ganda la nje haliitwi Kristo, Yesu. Wao walikuwa wanajua kabisa Kristo atatokea Nazareti, na wanasema kwamba Bwana huyu sio Kristo, kwa sababu Biblia, maandiko yanasema Kristo hatujui atokako. Huyu tunajua anatoka Nazareti. Walikuwa wanategemea Kristo atashuka Nazareti. Ki Kristo akajifuta na mavumbi mavumbi ya kutoka mawinguni. Nimekuja kama ilivyotabiriwa. Walikuwa wanategemea hivyo. Unaelewa? Walikuwa wanategemea hivyo, nimekuja kama ilivyotabiriwa. Kila unayemwona anasema nimekuja, sio yeye. Sio yeye. Mungu akasema nina hekima. Akazaliwa kwanza. Torati inasema Kristo azaliwa wapi? Bethlehem. Hebu sema Bethlehem. Rudia tena Bethlehem. Kwenye maandishi yao wanajua Kristo atatokea wapi? Bethlehem. Sasa Yesu, Yusufu na Mariamu wanakaa Nazareti. Nazareti na Bethlehem ni kama Mbeya na Dar es Salaam. Yule wa Mbeya hawezi kuwa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo macho ya watu wote yameangalia Mbeya. Kumbe Yesu na Mariamu wako kwenye kijiji kinaitwa Nazareti. Ndio maana inaitwa Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa wachumba wako Nazareti, wamechumbiana mpaka mimba imekuwa hatua za mwisho. Yuko ana sasa wiki ya mwisho ajifungue, lakini wanaishi Nazareti. Ghafla rais wa nchi akiwa amelewa na wenzake, yaani rais wa nchi tu, wa nchi wanayoishi kwenye ulevi wa pombe. Mtu hata kama anasema mambo ya ulevi anatimiza Biblia. Yaani Mariamu na Yesu na Yusufu wanakaa Nazareti, lakini andiko linasema Yesu atakapozaliwa atazaliwa Bethlehem. Sasa itakuwaje? Na wao wale hawajui kwamba wanatakiwa wakamzalie Bethlehem. Ghafla tu rais wa nchi akatangaza. Wakati ule Kaisari Augusto akatoa tangazo kwa wananchi wote, nataka wananchi wahesabiwe. Hii ndiyo sensa ya kwanza ya watu kuhesabiwa, na kila mtu akahesabiwe nyumbani kwao alikozaliwa. Yaani pombe zimemwingia tu. Yaani Malafiale aende Tukuyu akahesabiwe. Aende Tukuyu. Ulio aende Meru akahesabiwe. Po aende Kigoma. Mzee Lema aende Machame wakahesabiwe. Yani sensa ya ajabu kwamba kila mtu akahesabiwe nyumbani kwao, nyumbani alikozaliwa. Kwisha maneno hapo. Na anayetoa amri hiyo yuko Italy, mkoloni. The decree was everybody must be counted and everyone must go to his native land. Nasema basi amri hii mbona kali? Tutafanyaje jamani? Sasa hiyo Yusufu na mkewe, Yusufu anamwambia Mariamu, nyumbani kwetu ni Bethlehem. Twende mke wangu tukahesabiwe, tutafanyaje? Wakapanda punda wao. Keche. Wanaenda kuhesabiwa na mimba iko vile. Wanakwenda kuhesabiwa, hawaendi kuzaa. Wanaenda kuhesabiwa.
Keche, kwenye punda keche. Siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya saba, siku wako siku ya 20. Wanapofika Bethlehem kuna watu wengi wamekuja kuhesabiwa. Wengine wametoka Mbeya, wengine wametoka Iringa, wamekuja kuhesabiwa. Ndiyo maana ya hoteli zimejaa wageni, kwa sababu kila mtu amerudi nyumbani kwao kwenda kufanya nini? Kuhesabiwa. Nyumba zimejaa wageni, hakuna pa kupanga. Wakafika mahali zamani, hapa kuna chumba cha kupanga. Hamna, hapa kuna watu wametoka kuhesabiwa hapa hapa kila mahali. Ghafla Mariamu kasema, mume wangu nasikia uchungu. Tumefika tu Bethlehem ndio nasikia uchungu. Sasa kutafuta hoteli pamejaa, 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 pamejaa. Baby, chupa imepasuka. Sasa wanapita pita mahali. Vipi, mbona mnahangaika hangaika? Samahani mzee, mimi mke wangu tumetoka Nazareti, tumekuja kuhesabiwa hapa. Kesho ndio kuhesabiwa, lakini mke wangu ni mjamzito, anataka kujifungua, nyumba zimejaa wageni. Jamaa akasema, hata mimi kwangu pamejaa, liko zizi la ng'ombe huku nyuma. Mlete mama ajisetiri kwenye zizi la ng'ombe. Yaani ng'ombe iko hivi, alafu jamaa ataweka pale partition, ataweka pale ng'ombe wako huku, oh, ajifungulie hapa, tumsetiri mama ajifungue. Basi ndio ikawa hivyo. Akapelekwa pale kwa ng'ombe, pale zizi la ng'ombe pale, mbe, anajifungulia pale. Akajifungua, alipomaliza kujifungua kwenye zizi la ng'ombe, akajifungulia tu Bethlehem ili andiko litimie. Yaani Mungu anasababisha mfalme alopoke jambo ili maandiko yatimie. Mambo yanayolopokwa usiwe na wasiwasi nayo. Mambo ya ajabu haya. Maarifa haya ni ya ajabu, yashangaza nafsi yangu. Kaa kidogo. Ameropoka tu mtu mlevi. Usiwapinge waropokaji wakati mwingine. Mwambie mwenzako flow nao. Unaenda nao. Sasa kumbuka, sasa angezaliwa Nazareti, Biblia yote ingekuwa haina maana. Na ndio maana Biblia inasema Kristo azaliwa Bethlehem, atokea Bethlehem. Na ndio maana wale waliokuwa wanabishia sio Kristo. Kwa nini wanaposema Yesu wa Nazareti wanasema wapumbavu wakubwa? Andiko inasema Kristo atokea Bethlehem, atokea Nazareti. Nyie wajinga nini? Huyu tunamjua ni wa Nazareti. Baba yake tunamjua, mama yake tunamjua, kaka yake tunamjua, na ndugu zake tunao hapa kwetu, ni Nazareti. Torati inasema Kristo atokea wapi? Bethlehem. Hajaja bado. Huyu ni Kristo feki, apigwe. Watu wanaokota mawe, alishwe kipigo. Angalia ni nani unayemlisha kipigo. Kuna siku utalazimika kuanguka miguuni pake. Mimi nakwambia angalia ni nani unayemsukumia mawe. Ipo siku utalazimika kuanguka miguuni pake. Kaa kidogo. Bahati mbaya lile libwana lililotoa zizi lake la ng'ombe halijaandikwa. Bahati mbaya sana, hawajalitendea haki. Angeandikwa na yeye at least, kama ni Bartolomayo tungejua Bartolomayo. Bwana, samahani mwanaume mwenzangu, hebu mlete shemeji, kwa sababu ni Bethlehem lenzake. Mlete shemeji angalau ajisitiri azae hapa. Akawa hapa anazaa. Sasa wakati anazaa wanashangaa mwanamke anazaa. Biblia inasema wakati ule Bethlehem ilikuwa ni maeneo watu wengi wenye mifugo wanakwenda kuchunga usiku kwa zamu. Wakati huyu anajifunia kwenye holi la ng'ombe, kundi kubwa la malaika likawaendea watu walio machungani, wachungaji. Yaani kundi la malaika halishughuliki na watu walio Bethlehem. Kundi la malaika halishughuliki na mwenye zizi la ng'ombe. Cha ajabu hiki, kundi la malaika linawatokea watu wanachunga kondoo kwa zamu.
Biblia inasema utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote. Alafu malaika akamwambia, tumewaletea habari njema itakayokuwa ya furaha kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa ndiyo Kristo Bwana. Haleluya! Haleluya! Yaani malaika anawaambia Bwana, tunawaletea habari njema ya furaha kuu kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa ndiyo Kristo Bwana. Anasema na hii ndiyo ishara, mtamuona mtoto mchanga amevishwa nguo za kitoto, amelazwa katika holi la, yani manake bado yuko kwenye holi la nini? La ng'ombe. Wachungaji wakaondoka kwenda, hao wanakwenda, wachungaji wakaenda, wakaenda, wachungaji wana hey. Yule jamaa mwenye zizi anashangaa zizi lake, maelfu wamezunguka pale, anawauliza kwani ni nini? Je, iwe ni nongwa mimi kumsaidia huyu mama ajifungue? Wale wanasema Bwana, tulikuwa kule, utukufu wa Mungu umetuangazia pande zote, malaika ametutokea, amesema maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa ndiyo Kristo Bwana, na hii ndiyo ishara, tutamkuta mtoto mchanga amevishwa nguo za kitoto, amelazwa kwenye holi la ng'ombe. Tumesema twendeni tukayaone aliyotuambia Bwana. Mpe Bwana makofi, haleluya. Hii ya makapareba sititi. Sasa sema kaa kidogo. Iko hatari ya kumpinga unayemsubiri. Nisikia mchungaji kiongozi, iko hatari, unayempinga ndio unayemsubiri. Wewe unajua Kristo atakuja Bethlehem. Sasa kituko kilichotokea pale, hebu sema ni kuonyeshe mahesabu ya mbinguni. Akiwa yuko pale, amezaliwa yuko Bethlehem. Kumbuka ametoka nyumbani kwao wapi? Ametoka nyumbani kwao wapi? Nazareti. Wameacha nyumba yao, wameenda kuhesabiwa tu, alafu warudi wapi? Nazareti. Kumbe wamekwenda kutimiza andiko tangu manabii linasema Kristo atatokea wapi? Bethlehem. Wakiwa wako pale, Mungu akapiga chenga, kwa sababu wote wanasubiri Kristo atue pip. Alichofanya mwili Yesu, Kristo ndani. Hata huyu mwenyewe mwenye zizi hatumuoni kwenye Biblia, bila shaka hakuyaamini mambo haya. Ndio maana mwenye zizi huwezi kumuona amewekwa ndani ya Biblia, pamoja na kuona watu wengi wamejaa, akaona ni fix tu hizi za hawa wageni wangu pamoja na wachungaji wao. Lakini unaweza unayemuona nje ni mwingine na wa ndani ni mwingine. Rebarabakililibisa paraba. Kumbe umenisikia? Na mimi sikia nikwambie, kama nje ni mwingine na ndani ni mwingine, hata wewe hujielewi, ila unakuwa unajishangaa, mbona mimi niko hivi? Ueleweki. Furaha yako inakuwa ni kwenye kumcha Bwana. Let me say again. So It is a proven biblical fact that on the outer part, John the Baptist, the inside, Elijah. It is a proven factor, truth, that the outer is Jesus, the inner is Christ. So you may see someone that looks like you know on the outside, but actually you don't know them. Unaweza kumwona mtu kana kwamba unamjua kwa nje, kumbe humfahamu. Na ndiyo maana Yese, Samueli alipokuwa anapaka mafuta watu wa nyumba ya Yese, akamwona Eliabu. Mungu akasema nimemkataa, maana Mungu haangalii kama wanadamu. Wanadamu huangalia nje, lakini Mungu anaangalia ndani. Kumbe ndani. Kumbe wanadamu wanaangalia nje, lakini kumbe Mungu anaangalia wapi? Ndani, the inner man. Mwanangu, haijalishi unaonekanaje nje, kwa sababu nje sio wewe, ndani ndio wewe. Sasa hebu sema naona leo kama ni nzito kidogo. Kuna kitu kimekuja kutoka mbinguni kizito sana ambacho kinataka kutulia juu ya mtu. Leo kuna kitu kizito. Sasa hebu sema Yesu akakaa Bethlehem pale amezaliwa, kwa hiyo akahesabiwa, akazaa pale, lakini mpaka wachungaji wa makondeni wanamkuta yuko kwenye holi la ng'ombe, amevikwa nguo za kitoto. Zilikuwepo nguo za kitoto wakati ule. Wakamsujudia, wakarudi kwenye mifugo yao. Hebu jaribu kujiuliza, ni nani aliyekuwa na hesabu watu? Kwa nini asitokewe yeye, yule mhesabuji wa watu? Biblia inasema, ingesema Biblia kwamba malaika akaenda pale kwenye sensa, kwenye kituo cha kuhesabu. Malaika akaenda pale asema, wahesabuni nyie mnaohesabu wasomi, kuna mtoto kwenye holi la ng'ombe ni Masihi. Mungu hashughuliki na wajuaji. Mimi nakwambia Mungu hashughuliki na wajuaji hata siku moja. Mtu mjuaji sana, Mungu anamwacha pembeni. Anawatafuta wajinga wa dunia hii ili awaaibishe wenye nguvu. Sometimes you are too smart to understand the things of God. Wakati mwingine una akili nyingi mno ambazo zinazidi kuyaelewa mambo ya Mungu. Alikuja ili wanaoona wawe vipofu na vipofu waone. Yaani Yesu amekuja wanaojifanya wanajua sana wawe vipofu, na wale wanaosema Bwana niko tayari wao waone. Ndio kusudi la Mungu. Mungu anayainua manyonge ya dunia ili awaaibishe wenye nguvu. Hey, sasa akaacha kumtokea Kaisari mwenyewe, mkurugenzi wa sensa wa Bethlehem, akawatokea jamaa tu usiku, wako tu wanashangaa utukufu wa Bwana umewatokea pande zote. Alafu leo katika mji wa Daudi amezaliwa. Biblia inasema likatokea jeshi kutoka mbinguni. Linasema utukufu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wake aliowalifia. Yani duniani iwe amani ni kwa watu aliowalifia. Maana leo katika mji wa ninawaletea habari njema ya furaha kuu kwa watu wote. Kwa watu wangapi? Kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa ndiyo Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara. Na hii ndiyo ishara. Mtamuona mtoto mchanga amelazwa katika holi la ng'ombe, amevishwa nguo za kitoto. Jamaa wakasema twendeni tukayaone aliyotuambia Bwana. Wale kufika kwenye holi la ng'ombe wakakuta mwili wa nje Yesu, mwili wa ndani Kristo, Mungu, mwana wa Mungu, jasusi la mbinguni.
Pamoja na kwamba wewe ni Kristo, kuna wakati wa kukaa kwenye holi. Umenielewa eh? Pamoja na kwamba wewe ni mwana wa Mungu, huwa kuna wakati wa kukaa kwenye nini? Kwenye holi. Tulia. Kuna saa za kukaa kwenye holi ulio. Kuna issue. Kukaa kwenye holi sio kutokuwa Kristo. Ni saa ya kuwa kwenye holi, tulia. Yaani maana yake pamoja na kwamba wewe ni Kristo, lakini kuna wakati fulani mgumu kwenye maisha. Ni Kristo lakini uko kwenye holi la ng'ombe, unasikia tu moo, watu wanakamua maziwa. Sio issue. It's not an issue kuwa Kristo, kuwa Masihi wa Bwana, kuwa mwana wa Mungu, alafu kuwa kwenye mazingira ambayo sio mazuri kwa wakati ule, yameruhusiwa. Mungu huwa anatenda muujiza wakikucheka wote. Wacheke wote kwanza. Yesu akasema mtoto huyu hajafa ila amelala. Wakamcheka sana. Akasema sawa. Sasa sema yuko kwenye holi la ng'ombe. Wapi? Hebu sema Bethlehem. Akiwa kwenye holi la ng'ombe Bethlehem, nje mwana wa Mungu, nje Yesu, ndani Kristo Masihi, mwana wa Mungu aliye hai. Wachawi mamajusi wa mashariki na wao wakamwona Kristo, hawamuoni Yesu. Na wao nkeche nkeche. Wanakwenda wapi? Wenyewe hata hawajui, hawajasoma maandiko, hawajui kwamba azaliwa Bethlehem. Wenyewe wanaangalia tu nyota tu yake tu. Wanaangalia nyota, wenyewe hawajui Bethlehem, wanaangalia nyota. Kuna watu wanaangalia nyota tu, hawajui unakaa wapi. Haleluya! Ninaamuru nyota yako ing'ae kwa jina la Yesu. Haleluya! Hawajui maandiko, hawajui Biblia, hawajui Torati, sio Wayahudi, si chochote, ni wanga. Wao ni nyota tu. Wao hawafunui Biblia. Maandiko ni yenu, Agano Jipya ni yenu, Malaki ni wenu, wenyewe ni nyota tu. Wako nayo, wako nayo.